Mungu ambariki.
Thank you very much. Asante sana.
Hello.
Hello, excuse me, excuse me. Tafadhali tuwape nafasi. Go ahead, go ahead.
Hello. Okay, my name is Pamela Minayo. Your Excellency and protocol observed. Ningependa kuongea kwa niaba ya wale wakulima wadogo wadogo hapa Vihiga. Kitu cha kwanza, Vihiga tunashukuru kwamba mvua hatukosi sana. Tunayo mito mingi sana. We have so many rivers. We have pieces of land which are very fertile although very small. Kwa hivyo mashamba ya aina hiyo haituruhusu kufanya farming ya large scale. Utapata kwamba mashamba yetu madogo, ile kazi tunaweza fanya mainly ni horticultural farming, mambo ya mboga, but it becomes seasonal because mvua inakuja, mvua inaenda. Kwa hivyo upande wa horticultural farming, nikizungumzia sana mambo ya mboga, tungepata uwezo wa kupreserve hizi mboga so that wakati mboga ziko mingi utapata wakulima wanaenda hasara sana, lakini ikiwa they will be preserved, utakuta kwamba they can be sold during the dry season ambapo tunakuwa na uhaba wa mboga, matunda na vitu vingine. Therefore, what we need is value addition factories to be able to preserve these things. Secondly, sisi watu tunapenda kuku, ingoho, na tunajaribu sana, tunafuga ingoho, sawa sawa, but the problem is the feeds are very expensive. Therefore, if we can get factories that can be able to make feeds so that the farmers can get at a lower cost, we are going to produce enough chicken, and not only for our use. Tungependa pia tufanye biashara so that we can get market, to look for market outside. We can be able to export our kuku, tuwe wafugaji na wauzaji wa kuku kutoka Vihiga County. Jambo lingine ni mambo ya dairy farming. Narudia tu yale mashamba yetu madogo hayaturuhusu kufanya kazi kubwa kubwa ya mashamba. Therefore, if we can invest in dairy farming, na hakuna vile tunaweza fanya dairy farming kama vyakula ni bei ghali sana. Kwa mfano, gunia moja ya dairy meal is 5000. Mtu akiwa na ng'ombe watatu, hiyo gunia hata ichukui siku 3, imeisha. So we would want also, apart from feeds za kuku, tupate feeds za animals. So generally, if we get factories for feeds, we get our feeds at lower cost. One, we shall create employment for our people here, kwa sababu watafanya kazi kwa hizo factories, and then we can be able to export. Tupate cooling plants. Watu wana maziwa, unapata wengine maziwa yao madogo yale hata hawana mahali pa kuuza. So if we can increase our production, we can be able to sell our milk. Then, lastly, my colleague talked about it, mambo ya table banking. Table banking, we are not actually so serious about the percentage, but the money is not there. If we can get money for table banking, hiyo ndio pesa itatusaidia ili tuendelee sana. Otherwise, upande wa mboga hiyo mito, we can do irrigation. Na kuna watu mashamba yao haifiki kwenye mto, kwa hiyo hawawezi fanya irrigation. Wao wakichimbiwa borehole, if you can get very big boreholes, watu wafanye irrigation farming hata wakati wa jua ama wakati wa kiangazi, tutafaidika sana. Asante sana.
Ili wale watu ambao wanachukua hizi notes wapate kuelewa zaidi. Umesema jambo lingine tena kuhusu mambo ya table banking. So apart from the interest being high, unasema pesa ile iko kwa kikundi ni kidogo. Umesema hivyo, sio? Wacha niwaulize, hii pesa ya kikundi mara nyingi inatoka wapi?
Mainly the contribution from members, wanapeana shares.
Yes.
Kwamba because of the poverty index being high, pesa yenye wanatoa upande wa shares inakuwa kidogo sana. Kwa hivyo mtu hata hawezi kopa pesa ya maana ya kuanza biashara. Utapata kidogo ile anakopa, anaenda kuweka kwa chakula nyumbani.
Okay. Mfugaji wa kuku. Eh? So ukisema mambo ya feeds ni jambo la kweli.
What in your opinion, kwa sababu unaelewa ya kwamba most of the ingredients ya chakula ya kuku na ng'ombe inatoka nje, is imported. Are you people ready tukiwapatia seeds muweze kukuza hiyo products ambazo itatusaidia kutengeneza animal feed?
Wananchi wangapi wako tayari wakipewa seeds? Deputy President ameona.
Asante, umenipatia majibu ya kutosha. Asante sana.